In Malindi seeking assistance to organize a dignified burial for four family members who died in Shakahola Forest after following the teachings of former controversial pastor Paul Mackenzie. On March 26th, the government handed over four bodies to the family after DNA test confirmed their identities, and the bodies were preserved at the Star Hospital mortuary in preparation for burial this Friday. The family is related to a former GSU officer who left his job to join the cult along with his wife and children. In total, the family lost 8 members, with 4 still missing.
Waliopotea walikuwa wanane, wamepatikana wanne. Bado tunatarajia tupewe watu wengine, aidha wakiwa hai ama wakiwa wamekufa, kwa sababu hatuwezi kusema walikufa na hawajapatikana mochari. Kwa hivyo labda wakipatikana hai sawa, wakipatikana wakufa pia kama hivi pia itakuwa majonzi yataisha, maanake toka bado tuko hali ya majonzi vile vile.
Tuna expect ya kwamba tulikuwa tunaomba msaada kutoka kwa government. Mpaka sasa government haijatupatia msaada wowote na mzigo bado ni mkubwa sana. Kulingana na vile budget ambayo mzee ameongea, hatujafika hata nusu. Hata sasa mahali hapa tulipo hatuna hata vyandarua, maana sasa hii weather ni mbaya, kuna mvua. Yani all in all kusema tu familia hii inaomba msaada mkubwa sana ili kufanikisha mazishi haya.
The government has closed down mining sites in Migori County.